Efeso sura ya 4 mstari ule wa 14, 14, 15 na 16. Tunaendelea na somo letu kwa kuwa sasa uko kanisani. Haleluya. Itakuwa sehemu ya ngapi hii? Ya saba. Oh, glory to God. So 7 weeks streak. Okay. Tunaendelea kutokea pale tulipoishia, kwa kuwa sasa uko nini? Kanisani. Now that you are in church. Now that you are in church. Kwa kuwa sasa uko kanisani. Na mara ya mwisho tulianza kuangazia shughuli zinazofanyika kwenye kanisa la mahali. Shughuli, activities in your local church. Shughuli zinazofanyika kwenye kanisa la mahali. Na tulisema tutaanza kuangazia hii ili tujifunze vizuri attitudes, mkao, mtindo, tabia ya mwamini mzuri katika kanisa la mahali. Amen, amen. Good attitudes of, au tunasema attitudes of a good local church member. Hallelujah. Tabia njema, mkao sawa sawa, mwenendo unaostahili mwamini mzuri katika kanisa la mahali. Sasa tukasema tutatangulia kwanza kuangazia shughuli tunazozifanya kwenye kanisa la kwanza. Tukasema ya kwamba ni mafundisho, teaching. Shughuli ya kwanza kabisa ni mafundisho, teaching. Kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 14 hadi wa 16. Umefika pale? Utaratibu ni ule ule. Unafungua Biblia yako, unasoma mwenyewe kwa macho yako, kwa kinywa chako ikiwezekana, inapobidi au unapoambiwa, lakini akili yako inakuwepo pale. Bila shaka hujaacha kichwa nje wala nyumbani. Umekuja na kichwa chako kanisani. So utatumia ufahamu wako kutafakari, kusoma, kuchakata neno la Mungu. Haleluya. Waefeso sura ya 4 mstari wa 14. Anasema, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Glory to God. So tunakuja kanisani kufundishwa, kwa informed. Jambo la msingi kabisa, very primary thing, la msingi kabisa la kukusanyika kwetu ni kufundishwa, kwa informed, ili kwamba tukue katika imani. Tukue katika imani hata kufikia kimo cha Kristo. Anasema Paul, kimo cha Kristo. Ni ukuaji wa kiroho. Shughuli ya kwanza inayofanyika kwenye kanisa la mahali nini? Ni mafundisho, ni ufundishaji. Inachukua sehemu kubwa kwenye kanisa la mahali. Watu wanafundishwa kanisani. Tulisema kanisani ni darasani, ni chuoni, ni chuo cha Kristo. Unapokea mafunzo. Wiki iliyopita tulifafanusha maneno haya, mafunzo. You receive training. Unapokea training. Unafundishwa. Timotheo wa pili 3:16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuadibisha katika haki. Si ndivyo? Sema ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Ile mstari wa 17 ni kwa neno la Mungu. Sasa kila andiko, hapo sema kila andiko, alikuwa anazungumza katika muktadha wa mstari wa 15, maandiko ya Mwanzo mpaka Malaki. Maandiko matakatifu Mwanzo mpaka Malaki, anasema yametolewa kwa lengo la kufundishia. It is for doctrine. Anasema lafaa kwa mafundisho, maana yake ni kwamba yana faida kwa kufundishia. Ni teaching material. Kwa maana yake Mwanzo mpaka Malaki ni material ya kufundishia, hata kumfanya mtu apate ushahidi wa imani yake katika Kristo Yesu, hata kumjenga mtu, kumwadibisha katika haki. Au kuna neno limetumika pale, naongelea kutrain, kama kutrain mtoto, kumlea mtu. Kwa mtu analelewa kwa neno la Kristo, analelewa kwa neno la Mungu. So imemwambia Timotheo ya kwamba na ya kuwa tangu mtoto, mstari wa 15 pale, na ya kuwa tangu mtoto umeyashika maandiko matakatifu ambayo yaweza kuhekimisha hata upate wokovu ulio kwa imani katika nani? Kristo Yesu. Glory to God. Kwa maandiko yanasababisha Watu wapokee wokovu, au ni msingi wa injili ama ujumbe wa Mungu uleta wokovu kwa kila aaminiye. Lakini maandiko haya hayo yanafaa kwa mafundisho. Neno fundisho pale ni doctrine. Mafundisho. Ni doctrine. Glory to God. Mafundisho. Kwa hiyo katika kanisa la mahali ni mahali ambapo neno la Mungu linafundishwa. Neno la Mungu linafundishwa consistent, kwa nini? Kwa uendelevu, kwa uthabiti. Sio kwa kurukaruka, sio kwa kuacha. Na ndio maana mwamini pia anapaswa kuwa na mahudhurio kanisani yaliyo na uthabiti. Kwa nini uendelee kuhudhuria vipindi vya kanisa? Kwa sababu ni shule inayofundisha kwa utaratibu, systematically. Glory to God. Systematically. Sasa kuadibisha katika haki. Kwa mtu anakuwa anaadibishwa, anabadilishwa. Kwa maana mafundisho yanabadilisha mtazamo wa mtu. Kimsingi unapokaa chini ya fundisho katika kanisa la mahali, ni kama akili yako ama kichwa chako kinakuwa brainwashed. Na usiogope wakikwambia huko mtaani kwamba wewe umekuwa brainwashed. Haya mambo unasema umekuwa brainwashed. Useme yes, I am brainwashed by the word of God. Hallelujah. Neno la Mungu linaosha falsafa na hekima za ulimwengu, alafu linajaza mtazamo wa kiungu. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2, anasema kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nafsi zenu. Haleluya. Mgeuzwe, sema mgeuzwe. Kwa kufanywa nini? Upya. Neno mgeuzwe, metamorpho, linaongelea transformation, ni mchakato wa kubadilisha, kugeuza. Anasema nia zenu, of course neno pale ni nia, geuzwe, kufanya upya nia zenu, nia, nous, maana yake ufahamu, understanding, mindset, thinking pattern yako. Anasema igeuzwe kwa kufanywa upya, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. So maana yake mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na yaliyokamilika yanafunuliwa kwa neno la Mungu. Waamini wanapofundishwa wanageuzwa fahamu zao, na ukuaji wa kiroho unatokea. Ukuaji wa kiroho ni nini? Ni wakati ufahamu wako umegeuzwa, umeyajua mapenzi ya Mungu na unatembea katika hayo. Kwa hiyo kanisa la mahali ambapo inategemea kwamba watu wanapopokea neno la Mungu maisha yao yanabadilika, tabia zao zinabadilika. Haupokei neno la Mungu, wewe una enjoy, unajua kuhusu mambo mengi kuhusu Biblia. Kama ukiniuliza mimi maswali, Adamu alikuwa mtoto wangapi, mimi najibu. Wakiniuliza kwamba hekalu lilijengwa kwa miaka mingapi, mimi najibu. Nimekuwa nasoma Biblia na kusikiza mafundisho. Wakiniuliza ya kwamba okay, Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi, nataja 12 na majina yake ya kwanza mpaka ya mwisho. No. Ni ili uyajue mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na kamilifu. We can safely say kwamba kitabu hiki kinaongelea mpango wa Mungu kwako, mpango wa Mungu duniani na mpango wa Mungu kwako. Mungu anataka kufanya nini na wewe? Mungu anataka kufanya nini duniani? Kitabu hiki kinakupa utambulisho, kinakujulisha wewe ni nani, Mungu ni nani, wewe ni nani, and what you are supposed to do. Kwa maana yake unafundishwa kuyajua mapenzi ya Mungu, na ndipo ambapo vipaumbele vinabadilika. Yeyote anayekaa katika fundisho, vipaumbele vyake vinabadilika, mtazamo wake unabadilika, zile pursuits, yale mambo unafuatilia, mipango unaokuwa nayo inapangwa sawasawa katika vipaumbele vya kiungu, inawekwa sawasawa. Hakuna mtu anakutana na Mungu. Kukutana na neno la Mungu ni kukutana na Mungu mwenyewe. Once you are hit by the word of God, umepata revelation knowledge, maarifa ufunuo yamehit katika ufahamu wako, kuna mambo yanabadilika. Na ndio maana tunakuwa tunaomba kwamba macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Unaweza kuwa unasikiliza na kusikiliza, lakini maisha yako yabadiliki, attitude yako yabadiliki, mtazamo wako yabadiliki. Kwa nini? Haujapokea maarifa ufunuo. Na hapo ndio kazi ya Roho ilipo. Paul anawaandikia Waefeso kwenye kitabu cha Efeso sura ya 3, anaambia kwamba wasomapo hayo mambo aliyoandika, anasema watapata kufahamu. Sasa myasomapo mtapata kufahamu siri. Kwa ameandika, anafundisha ili wapate kufahamu wanaposoma. Neno kusoma na gnosko, kusoma na kusoma tena, kuweka umakini katika taarifa. Lakini Paul huyu huyu pamoja na kusema kwamba amewaandikia na wasomapo watapata kufahamu, anawaambia kwenye sura ya kwanza mstari wa 15, 16, 17, anaomba macho ya mioyo yatiwe nini? Yatiwe nuru, wapate kujua. So it means kazi ya Roho au Roho ana kazi yake baada ya Bible study. Na ndio maana tunafundisha na kuomba, ama tunasoma Biblia na kuomba. Kabla ya Bible study hakuna kazi ya Roho. Roho Mtakatifu lazima awe na ana kitu anachotumia kuleta maarifa ufunuo kwako.
Kwa tunaposema mara nyingi kwamba hauwezi kusoma, hauwezi kusema ninasoma Biblia kwa Roho Mtakatifu, tunachomaanisha ni kwamba Bible study inahusisha kwanza akili yako kuzingatia kanuni za msingi tu za kawaida za usomaji, manners, taratibu tu za kawaida za kusoma, kwamba ninaposoma kitabu ninaanzia wapi kuelekea wapi, ninaposoma sura ninasoma namna gani, kuzingatia sarufi, maana za maneno, kulinganisha hapa na pale ili upate kuelewa maana ya kilichoandikwa. Baada ya kuwa umefanya hiyo study, sasa ndio Roho Mtakatifu anakuangazia kupa maana na umuhimu, the significance and application. Amen, amen. Umuhimu, maana na matumizi ya hicho ulichoelewa. Kwa kwanza ufanye utafiti, kwanza uobserve, uchunguze maandiko. Kuchunguza maandiko hakuondolewi na Roho Mtakatifu ndani yako. Kuchunguza maandiko ni kazi ya waamini katika kanisa la mahali. Tunakaa kama hivi tunachunguza nini? Maandiko. Ni Bible study, ni kazi. Inafanya akili yako ichoke. Mtu anasema tumekaa tumejifunza mpaka tumechoka, unataka ufanyeje? Eti tumejifunza kweli mpaka tukachoka. Ukishajifunza kama kweli uko unajifunza, mwisho wa siku mwili na akili vinafanyaje? Vinachoka. Kwa sababu Bible study is work. Ina engage akili zako, akili zako zinatumika. Unazingatia maneno. Wakati uliopita, wakati uliopo unaangalia. Maneno haya yamezungumzwa wapi tena unaangalia. Unaangalia maana za maneno, unaangalia. Hayo yote yanahusisha akili, ni study, ni kazi. Sema ni kazi. Ndio maana Paulo anatumia ile neno jitahidi. Jitahidi, sema jitahidi. Kujionyesha, ni jitahidi kujionyesha umekubaliwa. Timotheo ngapi? Wa kwanza 2:15. Jitahidi, spoudazo katika Greek. Lile neno lina maana ya uweke bidii, jitihada. You toil, you labor. Na anachomwambia pale ni kuhusiana na swala la fundisho katika masuala ya Bible study, katika kufundisha aweke bidii. Hallelujah. Asionee haya ushuhuda wa Injili. Aonyeshe kabisa kama amekuwa tested na kuwa approved na Mungu. Ameweka bidii katika ustadi ya maandiko. Kwa maandiko yanataka bidii. Mwambie jirani yako maandiko yanataka bidii. Kwa kanisani ni mahali ambapo pana bidii ya kujifunza, au sio? Kinachofanyika, moja ya shughuli tunafanya kanisani ni kujifunza. Tunakaa masaa mawili, tunakaa masaa matatu, tunafanya nini? Tunajifunza. Tunakaa kama darasani tukiwa na peni, tukiwa na madaftari. Tunafanya nini? Tunajifunza. Tukiwa na Biblia zetu, tunachukua notes. Watu wanasema wale wanafanya nini? Tunajifunza. Watu tumebeba mabegi tunaenda kanisani. Hatusafiri, tunakwenda shule kujifunza. Ni kazi. Hallelujah. It is work. We learn and then we ask the Holy Ghost. Now, open our eyes. Fungua macho yetu tupate kuona maana na matumizi ya mambo haya. Application kwenye maisha, namna tunavyo inavyo. Sasa ile ndio inafungua ufahamu wa mtu wa ndani kabisa. Maisha yanabadilishwa. Glory to God. Hallelujah. So wanafunzi wako unawafundisha na kuwaombea. Usiwafundishe tu, unawafundisha na kuwaombea. Bible study and prayer, they go together. Vinakwenda pamoja. Amen, amen. Vinakwenda nini? Pamoja. Vinakwenda pamoja. Vinakwenda pamoja. Vinakwenda pamoja. So kanisani inafanyika shughuli hiyo ili kuwe na ukuaji. Fahamu za watu zinageuzwa. Maisha ya watu yanageuzwa kwa mafundisho. So niwaulize, maisha ya watu yanageuzwa kwa maombi peke yake? Kwa mafundisho, si ndivyo eh? Watu wanafundishwa alafu maombi yanaombwa. Kwa sababu hata kujua hata wanapaswa waombeje kama hawakufundishwa. Shughuli zingine zote katika kanisa la mahali zina stem from teachings. Ni kutoka katika mafundisho hata habari za vipawa na karama zinaeleweka. Amen, amen. Ni kutoka katika mafundisho maombi yataeleweka. Sawa sawa. Ni kutoka katika mafundisho uinjilisti utajulikana kwamba hata kuna uinjilisti. Ni kwa kufundishwa. Maana kama hujafundishwa utajua hata kama unapaswa kuhubiri injili. Kwa hiyo inategemea kwamba mtu anapokuwa kanisani anapokea mafundisho anakuwa kiroho. Maana anayatambua mambo, anatambua maombi. Kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa nani? Tunaomba nini? Mkao katika maombi ni namna gani? Je, maombi ni kikundi fulani cha watu watano kwenye kanisa wanaitwa na maombi, ama sisi wote tunaomba? Anatambua by teachings.
Habari ya kufikia ulimwengu na Injili, kushuhudia habari njema. Mtu anafundishwa ndio anajua, kumbe mimi napaswa pia kufanya wanafunzi. Haleluya. Na sisi tunafundisha, anapokea maarifa funuo, kwa sababu unaweza kuwa unasikiliza habari za kufanya wanafunzi miaka 7 na wala usikii kama unatakiwa kufanya wanafunzi. Maana yake ni nini? Hauna level, haujapokea maarifa funuo. Nataka uelewe kuwa na maarifa ya kichwani, unaita nini? Head knowledge, mental asset. Unakuwa tu na kitu kichwani, alafu unakuwa na ufunuo ndani ya moyo. Ni kama vile nyimbo zetu tunazoimba kwenye dini. Tunaimba sema dhambi zangu zote wala si nusu zimewekwa wapi? Msalabani. Tunaimba vizuri kabisa. Rehema bure na neema samaha nilipewa, ndipo aliponifungua wapi? Kalvari. Alafu tunaanza kulia tena kuhusu hizo dhambi ambazo tumesema zote zimechukuliwa zimewekwa msalabani. Alafu tunaanza kuomba kabisa, Mungu tunaomba utusaidie, tunaomba utuokoe kwa dhambi ambazo tumesema sisi wenyewe zote, za jana, za leo, za kesho na za mbele, zimewekwa wapi? Kwa hiyo unafikiri nini kimepungua kwa watu hawa? Maarifa ya ufunuo. Hawajaangaziwa katika utu wa ndani kuelewa maana na umuhimu walichokuwa nakiimba, kuelewa maana na mantiki ya msalaba wa Kristo. Wakristo wote duniani wanaamini Kristo alikufa msalabani. Ni kweli ama si kweli? Je, wote wana ufunuo wa maana na umuhimu wa msalaba wa Kristo? Hapana. Kwa mtu anaweza akawa anaimba msalaba, msalabani ndipo nilipopokea nini? Wokovu, ndipo deni yangu ya dhambi ilipolipwa. Lakini unamkuta analia tena kuhusu dhambi, au anajiona tena si wa mbinguni, ama anajiona stahili mbele za Mungu, ama anajiona ya kwamba yani mbinguni kutoboa ni sio mchezo. Sasa unajiuliza huyu mtu haya mambo yote amekuwa anaimba, haya mambo yote amekuwa anazungumza, kwenye moyo wake vipi? Maarifa ufunuo ndio hapo yanapokosekana. Unahubiri injili watu, unawaambia njoo kwa Yesu unapata msamaha wa dhambi. Alafu wakisha kuja pamoja na wewe, mmeko kwenye maombi, unaanza kuambia tena tuombe rehema na msamaha wa dhambi. Wewe mwenyewe uliwaambia wakija wanapata msamaha wa dhambi, wewe mwenyewe unawaambia tena tuombe kuhusu nini? Tupate rehema ya nini? Ya dhambi. Zipi tena? Maana yake ni kwamba ulikuwa tuna head knowledge, haukuwa na revelation knowledge. Kwa Paulo anasema macho ya mioyo yenu yaangaziwe. Tuko pamoja eh? Yatiwe nuru. Ya mpate kujua. Kama kuna maombi ya kujiombea kila siku. Ama Mungu, open my eyes. Ni issue ya kila siku. Usiseme nilishafunguliwa ufahamu. Every day. Chochote kinacho block ufahamu wa kiungu kudown kwenye utu wako wa ndani, unafanyaje? Unakivunja kiondoke hicho kiambaza. Uangaziwe. Angalia wanafunzi wa Kristo. Walikaa na Yesu miaka 3.5 na anasema nao kuhusiana na mauti yake. Anasema nao kuhusiana na kufufuka kwake. Haikuwaingia. Wanamsikiliza. Anawafundisha kwa masaa, lakini haikuingia kwenye akili zao. Alipofufuka anawaambia haya ndiyo niliyokuwa nikiwaambia nilipokuwa ningali pamoja naye, ya kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikwa katika Torati ya Musa na Zaburi na manabii. Ya kwamba sasa ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na siku ya tatu atafanyaje? Atafufuka. Je, alikuwa anasema nao kila siku? Ndio. Lakini walikuwa haijakaa, haijaingia katika utu wao wa ndani. Anasema akasema akawafungulia akili zao wapate na kuelewa nini? Maandiko. Akawafungulia akili zao. Kwa akili zilifunguka, maana there was something that was blocking their understanding. Hawakuwa wanapokea, kulikuwa na kitu kinazuia huo ufunuo. Kwa akawafungulia wapate kuelewa na maandiko. Maana ile neno kufungulia, maana ni kama kuleta pamoja, wanaweza sasa kuleta zile facts pamoja na kule aha, yani ni kama ile point ya aha. Kwa umekuwa unasikia lakini hujapata aha. Hebu sema aha. Sasa hiyo ndio revelation knowledge. Hallelujah. Siku ambapo mtu ameomba rehema na toba miaka 20, hapo sasa aha, hivi kumbe ile siku sasa aha, ikafunguka moyoni bila kuacha mashaka. Ikafunguka, akawa na ujasiri kabisa kwamba sihitaji tena kuomba rehema, nimepokea rehema. That is revelation knowledge. Hayo ndio maarifa ufunuo. Ameangaziwa. Sema ameangaziwa. Glory to God. So kwenye kanisa la mahali unapokea maarifa ya ufunuo, unafundishwa na unaombewa na tunaomba pamoja, afu tunapokea maarifa ya ufunuo. Kwa tunapokea ukuaji wa kiroho. Tunapokea ukuaji wa kiroho. Wewe jirani yako umepokea maarifa ya ufunuo katika mambo kadha wa kadha.
Tangu umeamini. Umepokea? Umepokea? Muulize una wanafunzi wangapi? Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Mimi naomba nakupokea kwamba macho ya moyo wako yanatiwa nuru, yanaangaziwa katika jina la Yesu. Kwamba unajua wewe ni nani, una nini ndani ya Kristo, unapaswa kufanya nini na unaweza kufanya nini pamoja na Mungu. That you know even your purpose, sababu ya kuwepo kwako na kuishi kwako. You know. Kiasi kwamba hauwezi kukaa tu comfortable na hauna wanafunzi na ukawa unaishi comfortable. Hamna watu unaowafundisha. Wawili watatu katikati ya wiki, watano ambao you are teaching them, unawapa maarifa, wanamfuata Mungu kupitia wewe, wanamjua Mungu kupitia wewe. Yaani that ikifika kama utaendelea kuishi, haifiki sehemu hicho kitu kinakukeleketa. Wewe kanisani umekwepo miaka yote bure. Kama inafika unakuwa tu na amani, unaishi tu Mkristo. You are not making disciples. You are not preaching the gospel. You are not discipling anybody. Haumdisciple mtu yeyote, haumuongozi yeyote. Hebu sema yeyote. Yaani unajua kuna kusema ninafanya lakini kufanya is okay. Yaani hata kufikiri kufanya haufikiri wala kufanya haufanyi. Sio kwamba wanafunzi wanakusumbua. Haufanyi. Mnanielewa? Sio kwamba wanafunzi wanakusumbua. Ni nini? Haufanyi. Hausikii hata msukumo kwamba unapaswa kufanya. Manake wewe umetumia miaka ya kuwepo kanisani bure. Inabidi umuombe Mungu sana. Unaambia Mungu, wakati mwingine unashika kichwa chako asubuhi. Unajua kushika kichwa? Nafanya hivi.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kichwa changu kifunguke, ufahamu wangu na mawazo yangu nipokee maarifa ufunuo. Baba, nipe nuru nione yale unaona katika maisha yangu, nione na kujua yanipasayo kufanya katika jina la Yesu. Hiki kichwa hiki, kila kinacho block understanding, kinacho block ufunuo, chochote kinanifanya nisione mimi ni nani, napaswa kufanya nini, kiondoke, giza liondoke, giza liondoke. Unajiombea.
Do you understand? Sasa sometimes inawezekana wa kijijini wameshakuacha. Unakuwepo mjini, unakuta unasikiliza mafundisho January to December, you are not getting it. Hili sio tatizo. Ngoja niwaulize kitu kimoja. Mathayo 28 imefichika. Huijui wewe? Ask your neighbor, huijui? Mathayo 28:19. Hauijui? Aya, inasemaje? Tuseme kwa kichwa, inasemaje? Semeni kwa ujasiri. Mnaogopa kujifunga? Sema tu neno la Bwana. 1 2 3. Hapa hamna watu hapa waliojaa neno. Hapa naona yani kuna namna tu hapa. Haya, fungua sasa basi. Tukusaidie. Hata hiyo. Hata hiyo. Sasa tukikuuliza nani? Habakuki 13. Unaanza kufungua Biblia kutafuta Habakuki 13. Mmoja ananiambia fungua Yusufu 1:7, akaanza kufungua Biblia. Mkristo huyo. Yusufu, kitabu cha Yusufu 1:7. He was busy opening the Bible. Umefika? Mathayo 28:19 na 20 inasemaje? Amesema enendeni. Ni agizo ama sio agizo? Marko 16 mstari wa 15. Marko 16 mstari wa 15. Yaani kwamba kama hapo uko umeona, nenda na hapo. Anasemaje? 1 2 3.
Ehe. Ehe. Mpaka hamna uhakika jamani. Hebu tusome vizuri. 1 2 3. Ehe. Akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Haleluya. Kwa kila kiumbe kahubiri Injili. Ni agizo. Sasa muulize jirani yako, umeona? Mwambie angaziwa ndugu yangu. Angaziwa. Be enlightened. Yaani unajua unaweza kuwa unaishi duniani kumbe unazurura tu. Unazurura, historia yako siku ya kufa inakuwa fupi. Sema huyu ndugu alizaliwa mwaka 87 akahangaika akafa. So if you fail to see the purpose, sababu kwa nini unaishi, kwa nini uko, nini unataka kufanya, maana yake mambo mengine yote yanaitwa nini? Mahangaiko. Haijalishi una PhD, haijalishi ni tajiri wa mabasi au wa mafuta au wewe ndiye msimamizi wa viwanja vya ndege ya East Africa. Haitajalisha kama siku ile utakapoulizwa where are your disciples, utakuwa unatoa macho. Unatoa macho. Sasa ni vizuri maswali yakaanza hapa na kuona yajibu. Wanafunzi wako wako hapa, nasema hawa hapa. Wanafunzi wako hapa, nasema hawa hapa. Haleluya. Tuko pamoja? Mungu akujalie macho yako yafunguke. Unajua wakati mwingine unaweza kuona ile jambo lenyewe, hilo andiko lenyewe, labda tunaongea, hii mbona sio. Hiyo kuona sio muhimu yenyewe inaonyesha kumetiwa giza. Ni utaji wa kukalia. Kuchukulia poa hayo maneno hayo. Ni nini? Ni utaji. Revelation ikija unapata mzigo. Unapokea kama mzigo mission ya Mungu. Sababu ya kuishi kwako. Unaipokea, you feel it. May the Lord help you that you feel it in the name of Jesus. May your eyes be opened, kwamba una feel it, kwamba this is my body, this is my mission, I have to do it. Mstari wa 17, 18 anakuambia walichokifanya. Wakaenda kote kote wakihubiri Injili. Walitii, mitume wakafanya. Anasema wakadumu katika fundisho la mitume kila siku. Hilo agizo ni kwa ajili yetu wote, kwa sababu kama lingekuwa la mitume tu, wewe usingekuwa umeokoka leo. Kuna watu wamechukua jukumu wakahubiri Injili, wewe ukapokea Injili. Kuna watu wamechukua jukumu wakatii, walipata ufunuo wakatii. Sasa niwaambie kitu kimoja rahisi. Jambo la kwanza kabisa ambalo mwamini anapaswa kupata ufunuo baada ya kuokoka tu, kabla ya mambo mengine yote, ni habari ya kuisema habari njema. Yaani ulipopokea habari ile ukaamini, unatakiwa ndani yako unawashwa na wewe kuisema kwa mwingine. Na ndio maana zamani zile ilikuwa unaokoka, leo asubuhi kanisani umekuja umeongozwa sala ya toba, unaita sala ya toba pale, jioni umeenda na watu kwenye uinjilisti. Na wewe unahubiri. Unahubiri nini? Kile kile ulichohubiriwa. Uhitaji kujua Biblia na kuwa na theolojia na kuwa na nini, unasema kuwa na elimu, unasema una bachelor ya theology au umesomeshwa Biblia miaka 5 ndio uweze kumhubiri mtu injili ya Kristo. Ule ujumbe uliokufanya ukaamini, huo huo unaosema kwa mtu mwingine. Simple and clear. Kufundisha namna yako hiyo ya usemi, unasema na watu neno la Mungu vile vile tu. Uwe unaongea slow, uwe unaongea taratibu. Wala huhitaji hata kubadilisha sauti. Mwambie jirani yako huhitaji kubadilisha sauti. Sauti yako hiyo hiyo unaliachilia neno la Mungu. Neno la Mungu halihitaji mbwembwe, wala halihitaji kuwekewa chumvi wala sukari. Linajitosheleza. Ni Roho Mtakatifu anayefanya conviction kwenye mioyo ya watu. Unahitaji kuwa na sauti jioni ya leo ndio useme watu wataokoka ukienda kuhubiri injili. No. You don't need that. Nenda akaseme na watu injili. Kama mazungumzo tu, as a conversation. Kumbuka Yesu alipokuwa amekutana na mwanamke Msamaria pale kwenye nini? Kisima. Alikuwa amesema ni mkutano wa injili, kaa kule, mimi niko kwenye jukwaa. Wewe mwanamke. No. It was a conversation. Yalikuwa ni mazungumzo. Sema mazungumzo. Kwa injili tunaipitisha katika nini? Mazungumzo. Just a normal talk. Unaongea na mtu hata umekaa naye kwenye daladala, unakwenda sehemu, kwenye mwendo kasi. Unaongea na mtu uko naye kwenye bajaji. Unaongea na mtu umepanda bodaboda yake. Unaongea na mtu ukiwa ofisini. Ni mazungumzo katika interaction na wanadamu hawa. Tuna share Kiini cha ujumbe wa Mungu. Lengo letu na mzigo wetu ni kwamba hata huyu nipate neema ya kumvuta kwa Yesu. Hata huyu nipate neema ya kumpanda kwenye kanisa la mahali. Kwa moyo wako wakati wote, kila unapokutana na wasioamini, moyo wako unatakiwa uwe nini? Mzigo wako ni nini? I want to win this person to Jesus. Manake kila tunapokutana na wasioamini ni opportunity ya sisi kumtumikia Mungu. Kila tunapokutana na asiyeamini ni fursa ya kumtumikia Mungu. Na burden yako ni kwamba huyu naye aamini katika Injili, kwa sababu ni hasara akifa hakuamini Injili. Glory to God. Hallelujah. Tuko pamoja ndugu zangu? Sema ni katika mazungumzo. Yes. Inapaswa iwe kawaida kwako. Sasa Jumamosi saa 10 nitakuwa kwenye ufuatiliaji. Saa 10 Jumamosi jioni nitakuwa kwenye ufuatiliaji. Nitakuwa nafanya ufuatiliaji wa wanafunzi wangu. Kawaida, yani part and parcel of your life. Sio mpaka upigiwe simu umefuatilia wanafunzi wako. No, you don't wait. It is part of you. Iko ndani yako. Hapo umepokea revelation knowledge kwamba una wajibu by automation. Unachukua wajibu kwa automation. Yaani automatically wewe unajisikia kuwajibika. Nina watu napaswa niwafuatilie kuhusu Kristo, niwafuatilie kuhusu ibada, niwafuatilie kuhusu elimu ya Mungu kwao. Automatically. You don't wait a call from your pastor. Kama yule ndio unaanza kutafuta. No! It becomes part and parcel of your life that you have a ministry. Kama una huduma, hebu sema napokea maarifa ufunuo. Kama mimi nina huduma, nimepewa huduma katika jina la Yesu. Wakorintho 2, Wakorintho wa pili 5:19, 20. 19 anasema kwamba naye anasema alikuwa ndani ya mwanadamu Kristo, Mungu alikuwa ndani ya mwanadamu Kristo Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, si ndio? Twende mstari wa 20 pamoja. Mlikuwa mjafika? Nataka niwasomee yote. Haya. 1 2 3, mstari wa 20. Wakorintho wa pili 5:20.
Basi kwa ajili ya Kristo,
Ehe. Ehe.
na kwamba Mungu
Ehe.
twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Ehe. Ehe.
Yeye asiyekuwa na dhambi alifanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki katika yeye.
Ehe. Ehe. Tuendelee.
Basi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipende neema ya Mungu bure. Maana asema, wakati uliokubalika niliposikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
Asa usipokee neema ya Mungu bure. Namna gani ya kutopokea neema ya Mungu bure? Nikakulipa hela. Nikafanya nini? Kuitikia the same mission na wewe kupeleka ujumbe kwa watu wengine. Glory to God. Hallelujah. Tuko pamoja ndugu zangu? Tunaelewana? Kwa hiyo unaomba kwa ajili yako. Tunapokuwa tunajifunza kanisani, unaomba kama Mungu, ninaomba leo macho yangu yaangaziwe. Isibaki maneno tu yanayopita kwenye ufahamu wako, alafu yanaacha maisha yako kama yalivyokuwa. Yanaacha mwenendo wako kama ulivyokuwa. Yanaacha attitude zako kama ilivyokuwa. No. Changes. Mabadiliko yoyote yanatokea kwenye maisha ya mtu anapoangaziwa. Ni sasa na mfano, kitabu cha Marko sura ya 16:17 anaposema na ishara hizi zitaambatana hawa waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Hii information everybody knows. Si ndio? Kwamba kwa jina la Yesu tumesema kila waaminio watafanyaje? Watatoa pepo. Watasema kwa lugha mpya. Anasema wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Lakini unajua inapokuja sasa watu wenye mapepo wameletwa sasa mbele yako. Unachohitaji sio knowledge kwenye kichwa. Kwamba kuna mstari unasema hivyo juu ya waamini. Unachohitaji ni kwamba ulipata nuru juu ya kweli, maana na mantiki ya hiyo, yani significance na application ya hiyo maarifa hayo. Upate maarifa fulani. Hiyo ndio inakata hofu yoyote. Hiyo ndio inaweka ujasiri kwamba yes, you can do it. Kwa sababu ulipata kuangaziwa. Ulipata kuiona hiyo kweli wazi ndani yako. Ilifunguka waziwazi. Kwa unasema yes, wako wapi? Leta huyu. Unajua kabisa kwamba huyu ni chakula yangu, huyu lazima aende. Huyu pepo hawezi Hawezi kupindua, ataenda tu. Nina mamlaka. Mamlaka katika Kristo, mamlaka katika Kristo ni halisi kiasi cha kwamba unapokuwa umeangaziwa haikupi shida kuyatumia wakati wote. Hutaogopa. Hata kwambia huyu ni jini makata, jini kutoka Uarabuni, jini ulimwengu, au wakwambie unajua huyu ni spiritual husband. Ni kwa magumu sana haya. Wewe hautadili na majina makubwa au madogo. Ndani yako kuna nuru kwamba una mamlaka juu ya nguvu zote za yule mwovu. Umewekwa juu ya principalities zote, powers zote, yani mamlaka, nguvu, ufalme na sultani wote uko chini ya miguu yako. Tuko pamoja ndugu zangu? Tumeelewana eh? Mwambie jirani yako tena maarifa ufunuo. Pokea maarifa ufunuo. Jumapili ijayo uje na mwanafunzi. Nakaaje miaka 7 kanisani na hilo nalo linakuwa gumu kulielewa. Linakuwa gumu kulielewa. Wanafunzi wale wanaendaga shule sasa. Hivi kwa shule mnaenda kucheza? Na mzazi unaona mambo madogo tu basic haelewi. Sasa hii shule unaenda kusoma, unaenda kucheza. Sasa mimi tunauliza wa Kristo. Wewe kanisani unaenda kucheza muziki, unaenda kusikiza neno la Mungu. Akisema kusikiza neno la Mungu lipi? Kama basic knowledge ya kwamba unapaswa kufanya wanafunzi hujaipata. Je, makuu mengine utaelewa? Ndio unakuta mtu hiyo yenyewe haulizi maswali, ila yuko busy kuuliza maswali. Hivi sasa katika ufufuo tutakuwa tunakula samaki? Yaani tukishakuwa na miili mipya ile tutakuwa tunakula samaki na ugali unaweza tukawa tunakula. Yaani na nyama choma ipo. Huyu Mkristo, kuna Wakristo wanahitaji kuwekewa mikono kwa uthabiti na uendelevu, kuvunja giza lizito lilowatamia. Wewe huulizi namna gani naweza nikafanya wanafunzi. Huulizi namna gani naweza kuweka mikono juu ya wagonjwa kupata afya. Unachouliza hivi, katika ufufuo tutakuwa tunafanyaje sasa? Tutakuwa tunakula, ya hapa live uyaulizi, unaulizia ya hatari sana. Wewe ukitaka kujua mambo ya ajabu, waambiwa wape uhuru wa Kristo, ulizeni maswali. Ulizeni maswali yoyote. Uone maswali, aina ya maswali mengine atakao unaulizwa. Ndio unaelewa, hapa kazi ipo, kazi ipo. Glory to God. So, jambo la kwanza tumesema ni nini? Mafundisho. Jambo la pili, prayer. Katika kanisa la mahali, maombi ni shughuli inayofanyika kwenye kanisa la mahali. Prayer. Prayer. Maombi yanafanyika kwenye kanisa la mahali. Kimsingi, kanisa la mahali ni hekalu la Mungu, corporate tulivyo. Sisi wote ni hekalu la Mungu kwa ujumla wetu, na sisi wenyewe ni hekalu. Lugha ya hekalu ni lugha ya Agano la Kale, inaongelea makao ya Mungu. Where gods or temples where a place where gods indwell. Miungu inakaa. So wanadamu na miungu wanakutana kwenye nini? Hekalu. So hekalu, anasema sisi ni hekalu la Mungu, maana sisi ni makao ya Mungu. Na sisi pamoja pia ni makao ya Mungu, yani kwa pamoja kwa ujumla wetu. Na maandiko yanasema kwamba nyumba ya Mungu si ndio hekalu jamani? Tukisema nyumba ya Mungu si ndio hilo hekalu, makao eh? Anasema nyumba ya Mungu ni nyumba ya nini? Ya sala. House of prayer. Hebu sema mimi ni nyumba ya sala. Sisi ni nyumba ya sala. Kwa maana yake shughuli inayofanyika kwenye hekalu la Mungu au katika kusanyiko la watakatifu au mahali patakatifu ambapo Mungu anakaa kama hapa ni maombi. Na maombi yanafanywa na waamini wote. Si waamini baadhi wanaomba. Si idara fulani ya maombi peke yake. Yaani kukiwa na idara ya maombi, kamati ya maombi ni wa kuorganize namna tunaomba, vipindi vya maombi. Lakini sio kwamba ndio timu ambayo tumeitanguliza mbele, wao watakuwa wanaomba basi tunazurura mjini. Hapana. Maombi katika kanisa hayana department maalum. Hakuna choice ya kwamba ujoin hiyo department ya maombi ama ujoin department nyingine. Sasa mimi sio mwana maombi, mimi ni mwana kwaya. Kila Mkristo ni mwana maombi. Sema mimi ni mwana maombi. Nina huduma ya maombi. Glory to God. So Kila mtu ameitwa hapo na wote tunaomba. Kwa kanisani shughuli nyingine inafanyika ni maombi, na nyaraka zimejaa maelekezo kwa kanisa na kwa waamini kuomba kwa ajili ya wengine. Kuomba kwa ajili ya wengine. Unapaswa upokee maarifa funuo, uhame kutoka kwenye kuwa mtu wa kusema mimi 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 na kuanza kuomba kwa ajili ya wengine. Wanaosema mimi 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 kila siku, maana yake bado they are baby Christians, ni watoto wachanga. Wanawaza wao tu, maana watoto lugha yao uniletee mimi mimi mimi, yani kiatu changu, andazi langu, nguo yangu, kila kitu mimi mimi mimi. Wanaokuwa wakubwa wanasema na yule na fulani na fulani. So maturity ni kuwa na maombi kama nyaraka zinavyoelekeza, kuomba kwa ajili ya wengine. Na hiyo ndio inaanza kuwa huduma. Unapojiombea mwenyewe sio huduma ya maombi. Huduma ya maombi ni pale ambapo una spend nusu saa, una spend lisali moja, masaa mawili ama siku nzima unaomba kwa ajili ya watakatifu. Unaomba kwa ajili ya kazi ya huduma ipate mpenyo. Unaomba injili ipate mpenyo katika taifa. Unaomba watumishi wa Mungu maisha yao yapate kutunzwa kutoka katika hatari na mikono ya watu wabaya na kila aina ya majanga. Unaomba kwa ajili ya waamini kukua katika maarifa ya ufunuo, kuangaziwa. Unaomba kwa ajili ya kanisa kutembea katika upendo na mshikamano. Hallelujah. When you are praying namna hiyo, maana yake sasa wewe umepokea ufunuo na unafanya huduma ya maombi. Glory to God. So tunaelekezwa katika nyaraka kuomba kwa ajili ya wahudumu wa Injili. Utaandika tu haraka hii mistari Warumi 15:30 na 31. Kwa akisema ya kwamba ndugu zangu, labda tusome haraka haraka hapa kitabu cha Warumi sura ile ya 15:30. Unaweza ukakuta katika kusoma kuna mtu akadaka revelation knowledge. Glory to God. Yes. Unajua sababu wakati mwingine inakuwa kama yani watu kufika kwenye vipindi vya maombi inakuwa ni kama vita. Yaani mtu kuhudhuria maombi ni vita, au mchungaji kumpata mshirika kuja kwenye maombi inakuwa kama vita. Unajua sababu yake moja wapo ni nini? Hajapokea maarifa ya revelation. Haija down ndani yake kwamba mimi ni nyumba ya sala, mimi napaswa kuomba, mimi napaswa kuomba na kanisa, nina maelekezo ambayo haijapata kufunguka ndani. Kwa hiyo kinakuwa kama kitu fulani hivi, shughuli fulani ambayo sio necessary na sio muhimu. So Warumi 15:30 anasema namna hii, tunaweza kusoma pamoja. Anasema, ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi, na tena huduma yangu niliyonayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Waefeso 6:18. Waefeso 6:18. Twende pale chap chap. Waefeso 6:18. 18. Umefika? Twende. 1 2 3. Kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Glory to God. Hallelujah. Mstari wa 19 anasemaje? Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Hallelujah. Kwa tunaomba kwa ajili ya watakatifu kwa ajili ya huduma ya Injili. Kolosai 4:2. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2. Sura ya 4 mstari wa 2. Anasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. 3, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa, ili niidhirishe kama inipasavyo kunena. Glory to God. Wathesalonike wa pili 3:1. Haya maandiko kwanza yanapaswa tuwepo kichwani mwako mtakatifu. Yaani kuhusu prayer, maandiko yanahusiana na maombi, kuombea watumishi, kuombea kanisa. Yaani you know yako tu kwenye kichwa. You know them. Unaweza kumueleza mtu kutokea siku, yani kutokea kichwani tu ukamueleza maandiko yanayohusiana na maombi. Kuwa mzoefu wa maneno ya imani. Glory to God. Sababu uzuri wa Biblia haibadiliki badiliki, maana ukishika umeshika. Yaani Wathesalonike wa kwanza 3:1, Wathesalonike wa pili 3:1, ni hiyo hiyo. Ukishaijua tuko pamoja eh? Hii sio kama vitabu vya nani, theory za sayansi. Baada ya miaka kadhaa nakwambia imebadilika. Tumepata uvumbuzi mpya. Nafahamu wana sayansi na theory zao. Kwa unaweza kukalili leo ukasema dunia ni flat, wakaja kukwambia ni duara.
Uvumbuzi mpya saizi dunia ni ya duara au ni tufe. Tuko pamoja? Mambo yanabadilika kule, ila neno la Mungu linadumu milele. Wathesalonike wa pili 3:1, hatimaye ndugu zangu, ni ndugu zangu pia. Hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu, tukaokolewe na watu wasio haki wabaya, maana si wote walio na imani. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuona maombi kwa ajili ya kuombea watu. Luka pia anarekodi mifano katika kitabu cha Matendo ya Mitume ambapo washirika waliombea watumishi walio katika hatari. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 11 kuna story ya Petro akiwa gerezani na vile ambavyo waliomba na akafunguliwa. Glory to God. Lakini Matendo ya Mitume pia 4:5 mpaka mstari ule wa 33 kuna masimulizi pale ya jinsi ambavyo watumishi wa Mungu walikuwa katika mikono ya watu wabaya, na kanisa kuanzia mstari wa 29 likakutana kuomba na wakaomba katika nguvu sana kwamba watumishi hawa wajaliwe ujasiri wa kuinena siri na pia wa ishara na ajabu na miujiza itendeke kwa mikono yao. Alafu kisha wakatoa, asema mahali pale pakatikiswa na nguvu, wakatoka wakainena injili kwa ujasiri. Haleluya. So unaweza ukaona hivyo. Kwa hiyo tunaomba kwa ajili ya nini jamani? Wahudumu wa nini? Kwanza wapewe usemi, mbili wapewe ujasiri, tatu waokolewe na hatari, nne huduma yao ipate kubalika kwa kote wanakokwenda katika kazi. Glory to God. Tuko pamoja eh? Ehe. Sawa sawa. So unaweza kaona kanisa linaambiwa kudumu kwenye kitabu cha Wakolosai 4:12. Kwa kanisa linadumu 12:13 Wakolosai linadumu. Yaani attitude kwenye prayer ni kudumu, tunaendelea kuomba na kuomba. Useme mbona tumefunga wiki hii alafu Jumatatu tena mratibu wa maombi anatangaza maombi. Maombi sio project ambayo unasema tumemaliza. Maombi sio jengo, sema tumekamilisha hili jengo. No. Mwisho wa maombi ni mwanzo wa maombi. Mwambie jirani yako mwisho wa maombi ni mwanzo wa maombi mengine. Kwa hiyo tunafanya nini baada ya kuomba? Asante sana. Tunapokuwa tunapanga tunafanyeje? Kabla ya kupanga tunafanyeje? Wakati tunatengeneza mpango tunafanyeje? Baada ya kumaliza hiyo mipango tunafanyeje? Kwa maombi yanabaki kuwa nini? Constant factor kwenye maisha ya muamini na kanisa. Unadumu kuomba. Lugha iliyotumika katika maandiko kuhusiana na prayer ni kudumu. Prosakareo, unadumu, kuwa na uthabiti na uendelevu. Kwa hiyo Yesu anasema kesheni mkiomba. Akiwa anamaanisha usiwe unalala usiku. Ni lugha ya kuonyesha uwe na uthabiti katika maombi. Ni maisha. Maana maombi ni lifestyle. Ni nini jamani? Lifestyle. Mungu akujalie macho ya moyo afunguke upate revelation knowledge. Uone ni mtindo wa maisha. Kiasi kwamba ukiona siku tatu zimekatika hujaomba, siku mbili, unaanza kusense danger. Unasema no, hii ni risk. Ninaishi bila kuomba, ni hatari. Yesu anasema ombeni msije mkaingia kwenye nini? Majaribuni. Manake ombeni msije mkaingia kwenye maishu. Manake kama uombi unaangukia kwenye manini jamani? Maishu. Ni risk, umeacha milango wazi. Umeacha hakuna nguvu yoyote inayo control forces mbalimbali. Duniani kuna forces mbalimbali. So not praying ni kuacha maisha yako katika control of unseen forces. Kwa maana yake unseen forces zitakuwa zina determine mambo gani yatokee kwenye maisha yako, na hakuna nguvu inayofanyaje? Kwa maana yake mtu asiyeomba anaweza kukutana na mambo holela yoyote. Yaani mema yanaweza kuja tu upande wako na mabaya pia yakatokea tu wakati wowote. There is no, ni kama gari sio na brake. Nafahamu gari sio na brake. Nafikiri sijui kama kuna jambo la kutisha kama gari iliyopoteza control. Kama umewahi kushika ule usukani ukawa umetest namna ambavyo ukiwa gari ikiwa kwenye udhibiti wako unavyokuwa comfortable, afu ghafla ukose udhibiti wa ile gari, iwe kwamba ukiweka breki haishiki, matairi yanakwenda tu, yani inakwenda tu, yani hakuna namna unaizuia. Mambo ni holela, kwa unaweza kupamia ukuta, unaweza kugonga mtu, unaweza kuingia mtaroni, na wewe mwenyewe unaweza ka. Ndivyo yalivyo maisha ya mtu asiyekuwa na prayer. Amejiacha loose, chochote kinaweza kutokea kwenye maisha yake. Mwambie jirani yako, omba usije ukaingia kwenye maishu. Majaribu ni maishu, machangamoto, makolokolo, hatari za kila namna na kila rangi. So prayer ni shughuli inayofanyika na kanisa kwa ujumla. Kwa tunaomba corporate kwa ujumla Tunaomba mmoja mmoja. Ukishaona wewe ni mzito sana, si kwa sababu zinazoeleweka, yani ni mzito. Wewe ukishaona ni mzito kukutana na ndugu kuomba, ujue hata maisha yako ya kawaida ya maombi ni magumu sana. Tuko pamoja eh? Sometimes tunajuaje huyu mtu anaomba? Ni vile ambavyo anapatikana kuomba na kanisa. Kichocheo cha kuomba na kanisa ni kuomba peke yako binafsi. Kisha kuwa na prayer life binafsi, unachochewa kuomba pamoja na ndugu wengine. Ni automatic. Ni automatic. Kwa sababu hivyo ni vichocheo vya roho. Anayeomba anakuwa anatamani kufellowship, kuomba na wengine. It is just like that. Hakuna uchawi, hakuna magic kwenye hilo. Tuko pamoja ndugu zangu? Eh? Kwa ukiwa unakutana na ndugu muonagi kwenye maombi, swali la kwanza mwambie, vipi maisha yako, mbona unalegalega? Mwambie wazi, usiseme roho atakuja nisemesha. Uhitaji unabii kwenye hilo. Wewe jua maombi yake, maisha yake ya maombi yako nini? Yanaenda hivi. Tuko pamoja? Maombi yanakujaza kiu kwenye mambo ya Mungu mbinguni. Yanakupa kiu ya ushirika wa watakatifu. Maombi yanakupa kiu ya kujifunza zaidi. Maombi yanakupa, yani yanakupangilia maisha yako. Unakuwa na orderliness, unakuwa na discipline, unakuwa na nuru. Unaona? Au kama unatembea gizani. Maombi kila unapoomba asubuhi yanakupa nuru. Unakuwa kuna mambo unaona clear zaidi. Mimi ndio maana nasema huwa nashangaa how people do in life without prayer. Kwa sababu if I don't pray, ninajiona niko blind, yani najiona kama yani kama napapasa papasa gizani. Yani it's like unashika popote, ni kama unajaribu try and error. But when you pray una ujasiri pale, shika pale, nenda hivi, hilo acha, piga. Mambo yanakuwa mepesi. Mwambie jirani yako omba. Hallelujah. Na habari ya maombi, maisha ya maombi, ndio maana inaitwa, tunasema prayer life. Hebu sema prayer life. Maisha ya kwa maombi yana maisha. Kwa lugha nyingine ni kwamba swala la maombi ni swala la kutengeneza utamaduni. Anasema Petro na Yohana alipofika saa 9, saa ya kusali kama ilivyokuwa desturi. Tuko pamoja eh? Kwa maana yake kanisa linakuwa na desturi ya maombi, lina vipindi linakutana kuomba, lakini wewe binafsi pia unapaswa kuwa na maisha ya maombi. Yaani una wakati uliotengwa kwenye maisha yako wa kuomba, ambapo huo unaomba. Yaani una utaratibu wa maombi wa kila siku, una utaratibu wa maombi wa mwezi, una utaratibu wa maombi wa mwaka. Si naelewa ninachosema? Nikisema wa mwaka kwa mfano, umetenga kwamba mimi kila wiki la kwanza la mwanzo wa mwaka nitakuwa retreat ninaomba. Huo ni utaratibu wa maombi wa mwaka wa kimwaka mwaka. Au kila baada ya miezi mitatu nitakuwa na retreat. Wiki lile lililopita lile niliwaambia mkasikilize nini? Jinsi ya kuwa na mwaka wenye nini? Matokeo. Ulienda kusikiliza? Umeona nini? Umeshtuka eh? Kwamba kuna namna hapa nilikuwa naanza kuibiwa hapa. Yaani tayari ni March. March. Ilikuwa ni March ni nini? May. Mwaka unaenda huu. Yaani maana kama if care is not taken, kama hakuna uangalifu, Disemba inafika na hauna chochote unachoweza ukasema Mungu amenisaidia, nimetembea katika haya na haya na haya na nimefanikisha hiki na hiki na hiki na hiki katika mambo ya rohoni na ya nini na ya mwili. Tuko pamoja eh? Kwa mtu unakuwa na mipango, maisha ya maombi katika mwaka, utakuwa unaombaje? Kwenye wiki kila siku unaomba saa ngapi? Lazima upange. Mwambie jirani yako lazima upange. Huwezi kusema nitakapopata muda nitaomba. Yaani hakuna mtu mjinga kama huyo. Utakapopata muda, utapata wapi muda? Muda haupatikanaji, muda unaumbwa. Muda ni product ambayo imekaa, sijui niseme ni fluid, sijui ikoje. Ni kama hautengenezi muda huu nitafanya hivi. Wewe kwenye maisha haya, wewe kwenye maisha haya ni mtu wa kuonewa huruma. Weka order ya prayer. Ndio maana prayer life. What is your prayer life? Saa zipi zimepangwa utaomba? Hizo za kutokea tokea ziache zitokee. Kwamba sasa nasikia msukumo afu na muda hapa, sawa, hamna shida. Hizo zimepatikana hizo, sawa. Hizo za random hizo, sawa. Lakini there must be a deliberate plan Deliberate actions zimekuwa taken, nimechukua makusudi, hatua za makusudi. Nitakuwa ninaomba saa 1 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi. Muda huu ni mtakatifu kwangu na kwa Bwana. Simu zitawekwa mbali, mtu akinitafuta sipatikani. Ni nini? Naomba. Tunaelewana ninachokisema? Nitakuwa ninaamka kuomba saa 10 mpaka saa 11 au saa 10 mpaka saa 12 kila siku. Muda huu nimetenga ni wa nini? Maombi. And when you do it daily, ndio inaitwa prayer life. Kwa sababu unaendeleaje maisha yako ya maombi yakoje? Utuambie tu ninaomba omba huwa nikipata muda. Utuambie unaomba saa ngapi? Muulize jirani yako unaomba saa ngapi? Ni maswali ya kawaida tu. Na maswali ambayo unatakiwa uzoee kama mtakatifu. Ni watakatifu kukuuliza, vipi maisha yako ya maombi, wanafunzi wako, usianze kukeleka. Wewe mnanifuata fuata, tunataka tufuate nani? Wewe ndio ndugu yetu. Yaani wewe ni mbia na tunahisa kweli. Yaani tumeambiwa, tuna agizo la Mungu amesema tuangaliane sisi na kuchocheana katika kazi njema. Kwa hiyo tuulizane. Sio unakutana na mtu hujakutana naye miezi 6, sio wa KCC Arusha. Cha kwanza, umepata watoto wangapi? Wewe ni mwehu. Unaulizia vitu vitu, lile gari lako liko wapi? Hujamuuliza maombi, hujamuuliza wanafunzi, huduma yake inaendeleaje? Wewe unaanza kusema umetetea jukuu wangapi? Yaani hilo ndio kwako ndio la maana. Wache watu wa duniani waulizane, sasa una degree ya pili, sasa umefanya nini? Kazi. Hayo tutaulizana baada ya mambo ya msingi. Hebu sema mambo ya msingi. Tunaulizana nini kwanza? Ni yapi hayo? Maombi, uinjilisti. Maisha yako mzee kiroho unaendeleaje sasa hivi? Bwana, yani sasa hivi bwana niombee. Yaani nimekuja hapa kwanza afadhali nimekuona. Yaani hivi umetokea mjini, hebu tupate hata siku 3 za kuomba pamoja. Yaani naona ninasongwa kila upande, nasikia uzito. Let us pray. Na uwe na marafiki wanaoweza kukwambia let us pray. Uwe na company inayosema ise wiki ijayo tuna mkesha bwana ndugu yangu. Naona kama kuna mambo kidogo tukutane tutiane moto. Hao ndio marafiki. Unakaa na majitu hayaombi, utakufa haraka sana wewe. Unafikiri watania? Unakufa. Hakuna maisha hatari kama wewe huombi na waliokuzunguka hawafanyi nini? Yaani adui akitaka kujinyakulia wananyakuaga tu chap. Anasema yani kwenye ile ajali iliyotokea pale Dodoma alikuwemo. Maisha ya hatari kuishi bila prayer. Humu duniani kuna mambo mengi. Hebu sema mambo mengi. Kuna vitu vingi hatuoni vinatembea, vinafanya shughuli, vina coordinate mambo. Sisi tunaishi tu. Hii mambo tunaomba sema hata napotangazia hapo Mungu ukaokolewe na hatari. Ndugu yangu, tunaokolewa na nini? Na hatari. Kwa sababu hakuna mtu anatembea na kipimo cha pombe anapoingia kwenye daladala au kwa dereva bajaji au kwa dereva wa bodaboda na kumpima kama amekunywa au la. Wewe unatembea na kipimo cha kupima alcohol. Sema dereva, ngoja kwanza pima. 3 hamna, wewe umelewa, sipandi bodaboda yako. Wewe. Moja, okay, sawa, twende. Hakuna mtu anayepima mtu amevuta bangi au hajavuta bangi. Unaenda unapanda basi kwa imani, unatuliza mwili pale. Ukiona uhakika unafika. Nani alikwambia unafika? So maombi ni muhimu. Mwambie jirani yako ni muhimu. Maombi yanaachilia nguvu na kuwepo around katika ulimwengu wa roho, katika mazingira yako na maisha yako, yanakukinga au yanakinga hatari za aina mbalimbali, yanazuia utendaji ambao sio wa kiungu, lakini pia yanakusukuma na kuprogramu wewe utembee kwenye njia salama. Yanabadilisha hali na mazingira. Prayer. Kama maisha hayana maombi ni hatari. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa nimesema wewe na marafiki gani? Wanaoomba, wanaosema twende tuombe pamoja, twende tujifunze Mungu pamoja, twende tufikie ulimwengu pamoja. Watu hao ndio wa kuambatana nao. Unakuwa na watu wana gani? Cycle yako ikoje? Na company ni ipi kwani? Niliwafundisha kwenye hilo somo la jinsi ya kuwa na makojo matokeo. Company, tunasema company yako ni yule mtu unayeongea naye sana, aidha kwa simu ama physically. Wale watu ambao ndio unakutana nao, watu ambao wana influence zaidi mambo. Hii ndio company yako. Hata Instagram, kama kule ndio unashinda, wale watu wote ndio nini? Company yako. You watch your association. You watch it.
Maana siku hizi kuwa na company sio lazima uende ukakutane na watu physically. Mtu anaweza akawa na wingu la mashahidi wengi limemzunguka na yuko chumbani kwake. Sasa mimi wala sio mpweke. Mnamuonea huruma mkifikiri yuko mpweke, kumbe ana wingu la kutosha chumbani kwake, ameegemea mto. Umo anaongea, ana chat. Mimi nawaambia hapa kanisani hapa mngeweza ukafunguliwa macho ukaona watu conversation zao online, mijadala wanaoshiriki na michango wanayotoa, ndio utasema hey, people have got company. Watu wana nini? Company. Kwa be careful, una associate na nani? Hallelujah. Kwa sababu mtu ni product ya nini? Ya influence. Hakuna mtu yuko tu mwenyewe, hayupo. Na company yoyote haiko neutral. Haiko, either inakuathiri positive ama inakuathiri negative. Kila mtu ni matokeo ya watu alionao, aliolelewa nao, aliokuwa nao muda mwingi. Hivyo tu. Namna unaongea leo ni matokeo ya associations. Milengo yako, mitazamo yako ni matokeo ya association. Tuko pamoja? Mtu mvivu, angalia anaoambatana nao. Na wenyewe ni watu wa nini? Hivi unajua ukiona marafiki wanabidi wewe ukiwa mvivu kuna namna tu unaanza kujishtukia. Maana wote wako wanachangamka na kazi, wewe tu ndio unaonekana haufanyi lolote la maana. Hauoni kwamba unaanza kuona kitu kinakupiga namna fulani hivi, unaona hapa na mimi ni adjust. Mzee nakuwa mzembe peke yangu. Na kila mtu kwenye company huwa anatafuta kuona anakubalika kwenye ile company. Kwa hiyo anafanya mambo ambayo anaonekana yeye ni mtu pale. Ndio changamoto ya company na kudrive. Sema power of association. Kwa hivyo ukakaa na sisi watu fulani hivi. Umekaa tu. Kashanga kidogo mtu ameagiza kung fu anakunywa. Bwana wewe umechoka choka sana, leta ile Azam Energy anapiga. Hayuko pale unaangalia tu. Siku ya pili tena umekaa nao, jamaa ngesa nilete Dragon Energy, hizo ni energy drink hizo. Energy drink Dragon. Naletwa Dragon pale anatupia. Unajua kuna siku leo utakaa tu hivi, unasikia kama uchovu uchovu hivi sana. Hebu lete Dragon. Power of what? Association. Hata nywele mlizoweka kichwani humu saizi. Mliona mahali. Wewe unafikiri ulianzisha wewe? Ulivyovaa, yani nini unasema dressing code zako, mitindo yako ya kuvaa, you saw somewhere. Hata kuvaa miwani. You are influenced. Wewe unafikiri umeanza tu. Ulishawishiwa. Either kwa fashion ama kwa kuumwa. Ulishawishiwa. Inabidi upate miwani. Sasa sasa haya. Hallelujah. So watch your company. Maombi, sema maombi jamani. Kwa kanisani shughuli gani nyingine inafanyika? Maombi. Watu gani wanafanya maombi? Watu gani wanaopaswa kufanya maombi? Watu wote, si ndio? Watu wote. Hallelujah. Shughuli ya tatu, uinjilisti na wanafunzi. Hallelujah. Uinjilisti na wanafunzi. Efeso 4:12 mpaka 16 na maandiko mengine mengi tu katika maandiko. Kwa hiyo moja ya sababu kuna vipawa kama hivi: utume, uinjilisti, unabii, walimu, uchungaji, etc. etc. Ni kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu kwa kazi ya huduma. Anasema hata kazi ya huduma itendeke, ile 4:12. Anasema kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma ifanye nini? Sasa kazi ya huduma ni nini? Hata kazi ya huduma itendeke. Kazi ya huduma ni nini? Mwambie jirani yako uinjilisti na wanafunzi. Mwambie tena. Afu muulize kazi ya huduma ni nini? Akujibu sasa. Kwa shughuli zinazofanyika kwa kanisa ni uinjilisti na wanafunzi. Na watu gani wanahusika na hizo shughuli? Au ni mchungaji na timu yake fulani hivi? Maana kuna watu wamemwachia Pastor Chris hapa na timu yake fulani hivi, uinjilisti na wanafunzi. Ni ya kila muamini. Kila mmoja anajitoa kwenye uinjilisti. Ndio kazi ya huduma. Kimsingi, Kanisani hata wewe unafanya mambo mengine mengi kiasi gani, kama ufanye uinjilisti na wanafunzi, kuna namna. Kuna nini? Kuna namna. Uinjilisti na wanafunzi ndio core. Hiyo ndio kazi ya huduma kutendeka. Asema hata kazi ya huduma itendeke, uinjilisti na wanafunzi. So wanafunzi na usiani maana yake unafundisha wale watu walioamini Injili, unawafanyia wanafunzi, unawafundisha, unawakuza katika Kristo Yesu. Mtu mmoja anasema, unajua mimi napenda kumtumikia Mungu, lakini sasa pale kanisani mchungaji anabana sana, hatoi mic. Tuna watu na vipawa vya kumtumikia Mungu, tunaweza kuhubiri, lakini mchungaji hatoi kamaiki. Kila Jumapili anahubiri mwenyewe tu. Mimi kipawa changu kinakufa. Mchungaji wewe hatoi mic. Kila ukienda wachungaji wameshikilia wenyewe tu. Kwa hatukui katika huduma. Jamani, huyu si ana hoja asikilizwe. Ana hoja asikilizwe au la? Anasema hapewi nafasi. Sasa ndugu zangu, niwaulize kitu kimoja. Kama kufanya kazi ya huduma ni kusimama hapa ili ufundishe au uhubiri Jumapili, na kanisa hili mko sijui 60, tugawane wiki moja moja kwenye mwaka, utafundisha mara ngapi? Unaweza usifundishe kabisa, zamu yako inaweza isifike. Maana mwaka una wiki ngapi? 52. Kwa tuna Jumapili 52. Washirika wako 60 wanapaswa wapate mazoezi ya kuhubiri na kufundisha ili kazi ya huduma itendeke. Wafundishe watakatifu hapo wamekaa hivi. Hapo tunasema na mimi nahusishwa kwenye nini? Kwenye kazi. Sasa tatizo hatuhusishwi. Tunapenda kumtumikia Mungu ila hatupewi nafasi. Tunakuuliza tu, watu wasioamini wameisha duniani? Wasioamini wameisha? Enendeni ni agizo la kila mtu hapa anaweza kufanya wanafunzi. Unahubiri Injili, umefikia watu watatu, wanne, watano, unaanza kuwafundisha. Aidha ni nyumbani kwako au mahali fulani town, au mnakutana kwenye mgahawa mmoja, pana space mnakaa pale, garden moja mnakutana, kwenye kiwanja fulani mnakutana, chini ya mti fulani, kwenye vimbweta fulani chuoni mnakutana, watu wako wanne watano, unawafundisha. Sio huduma ya walimu hiyo? Si unafundisha? Si unaimarisha? Unawapanda kwenye kanisa, unaokuwa, unaenda tena. Unaweza kuwa na madarasa hata 15, hakuna mtu anakuzuia. Kazi ya huduma itendeke. Lengo la hii nawafundisha hapa ni ili muweze kutenda kazi ya nini? Kazi gani? Uinjilisti na wanafunzi. Wanafunzi, kuwafanya wengine kuwa wanafunzi sio kazi ya siku moja, ni kazi endelevu. Mtu akihubiriwa Injili anapandwa kwenye kanisa la mahali, anakuwa chini ya usimamizi, kuna mtu anamwangalia, anavukua kiroho, anamfundisha siku hadi siku. Hiyo kazi ni kubwa. Hii Dar es Salaam hatujaifikia. Ina watu inaelekea saizi wakazi milioni 8 na sisi tuko 60. Yaani katika jiji lote la Dar es Salaam watu milioni 8 tuko 60, alafu useme hakuna kazi ya huduma ya kufanya. Utakuwa serious? Hebu angalia kule Kigamboni, bwana mzee Maraki. Kigamboni kule hatuna hata kanisa. Utasema hakuna kazi ya huduma ya kufanya? Ukapiga kazi kule seli, sijui za Ulole seli, Mji Mwema seli, wapi kule nini? Kibada seli. Si pale karibia na nini hapa? Karibia na darajani huko kwenye mnadani kule seli. Feri hapa seli. Sijui wapi kule seli. Ukajikuta sasa mtu mmoja hapo una seli zako kama 7 hivi. Unaziendesha pale. Hautakuwa busy. Hiyo sio kazi ya huduma inatendeka. Sasa Kigamboni kule hapana kazi yoyote kule. Alafu mtu aseme, unajua mtumishi hatupi kamaiki. Kamaiki. You can as well go and buy. Unaweza kununua kamaiki. Kama shida ni kamaiki, unaweza kununua kamaiki. Alafu kaweka mahali. Sasa tu pastor, wiki hii nitakuwa Kibada. Napiga injili pale. Alafu naongea na wale watu na tutakuwa tunakusanyika kwenye nyumba fulani au mahali fulani kwa ajili ya madarasa Jumanne na Alhamisi. Unaanza kufundisha. Kwa sababu umefundishwa, unaweza kufundisha. Sema, kwa sababu nimefundishwa, ninaweza kufundisha na ninapaswa nifundishe. Amen, amen.
Tuna upande wa Mbezi huku. Tuna miamba hapa wanaishi huku. Wanakaa huku. Na wengine, hebu watu mnaishi upande wa Mbezi nyosheni mikono. Upande wa nje ya kwenda Tegeta na nini na kwenda Bunju si huko na wapi kule magorofani, magorofani no, Bunju si kuelekea Bagamoyo. Wengi tu hapa ndani. Yaani kule mlitakiwa mlishatisha mwe mna kanisa kule. Mnatokaje Tegeta Bunju unakuja Sinza? Ni kama hawa wa Kigamboni. Why should you travel from Kigamboni to come here? Why? Tuulizane kiukweli. Why should you? Sisi wenzetu tunatoka siku kwa Msuguri, wengine huku Mbezi mwisho Kibamba, unahangaika na usafiri. Mvua ikinyesha yenyewe kufika tabu kanisani. Why? Watu wameisha kule. It means we are not doing our work. Hatufanyi kazi yetu. Hatufanyi kazi yetu. Yaani Tegeta yenyewe pale tukiwe na kanisa. Bunju kule tukiwe na kanisa. Mbezi Beach hapa mpaka Mwenge tukiwe na kanisa. Sasa watu ni wengi sana. Dar es Salaam yote una kanisa kamoja. Hebu tujicheke kidogo ndugu zangu. Dar es Salaam yote. Nani amewahi kwenda Gongo la Mboto? Ile mitaa ya kule Gongo la Mboto kule. Unaonaje kule? Mbagala kule. Si ni nchi nyingine ile kabisa ile. Watu wengi. Hakuna hata seli. Yaani wewe niambie kitu kimoja. Inapaswa iwe unajisikia vibaya kwamba uko kwenye eneo na hauna seli hilo eneo. Kwamba inawezekanaje tuko hapa mwaka unaisha hatujaweka seli wala hatujazalisha seli. Na tunaishi hapa. Panaitwa Mwenge, panaitwa sijui Kijitonyama, panaitwa wapi sijui Kariakoo, panaitwa wapi sijui nini nini, watu wanaishi huko. Kokote mnaishi pana jina, alafu hakuna seli inaitwa kwa jina lako. Wewe unafanya nini? Mwambie jirani yako pokea revelation knowledge. Kwa sababu hapa maana yake tunachopungukiwa ni maarifa ya ufunuo. Maarifa ya nini? Yaani tujangaziwa kuona nini unachoweza kufanya. Mtu mmoja tu anaitwa Filipo. Anasema akaenda Samaria. Mtu huyu sasa Samaria yote kapokea injili. Kwa maana yake wewe mtu mmoja unaweza kufanya eneo lako hapo likabadilika na injili. Watu kaza. Na sasa itaanzaje? Anza kwenye prayer. Kwenye prayer ndio unapata nguvu, unapata kuona, unapata direction, unapata neema. Kuwe na sababu inayokufanya uamke saa 10, saa 11 kuomba. Kwa sababu kimsingi ukikosa hizi ambition za kufanya kazi na Mungu, ukikosa hilo shauri na shauku ya kwamba nataka kufanya kitu mahali, inapunguza hata kwa nini uamke kuomba. Yaani unajua nini kinakusukuma mpaka kinakuhangaisha uombe. You will be working to pray kwa sababu unaona nina mzigo, kuna kitu nataka kizaliwe hapa. Yaani natakiwa nizae kazi hapa. Natakiwa nizae watu. Kwa nini mimi miezi 6 sijapata hata muamini mmoja? Hicho kitu kinakukereketa, kinakufanya uende ukaombe. Kwa nini mimi sawa nimefanya, lakini wale wanafunzi wote hawajakaa vizuri kanisani, wametawanyika. Unaendelea kuomba mpaka unaona kuna watu wameimarika kwenye kanisa la mahali kwa sababu yako wewe. The reason you pray, moja kubwa kabisa ni huduma. Sio shati, bwana naomba sketi, viatu, kanda mbili, chakula, alafu unasema ninateseka sana, napata persecution kwa sababu una ugali. Kukosa ugali sio persecution. Mnanielewa nyinyi watu? Kukosa nguo sio nini? Sio udhia kwa ajili ya injili. Hiyo tu wewe fanya kazi upate hela. Fanya, kuwe na mambo ambayo yanasababishwa kwenye maisha yako kwa sababu ya injili. Watu wakukatae kwa sababu ya injili. Wakati mwingine kama unatengwa, utengwe sio kwa sababu mabaya, kwa sababu ya injili. Jina lako wakati mwingine linachafuka kwa sababu ya injili, sio kwa sababu ni mwehu mwehu. Tuko pamoja? Wakati mwingine pesa unakuta zimeisha kwa sababu ya nini? Ya injili. You are living for the gospel. Hiyo ikae ndani kabisa kwamba mimi ni kwa ajili ya injili. Mali zangu ni kwa ajili ya injili. Hata mtazamo wa kutafuta hela nyingi utaongezeka. Unajua ukiwa hela unazoziwaza Beatrice, ikawa ni kwa ajili tu upate kula vizuri wewe na watoto wako na ulipe kodi, wewe utakuwa mzembe na mvivu tu. Unaweza kaenda saa 5 kazini. Siku nyingine unasema siendi, nitaenda kesho. Unaweza ukashinda umelala tu. Kwa sababu hela yenyewe unayotafuta ni ya nini? Ya kula.
Yaani tunasema money to survive, no purpose. Ni mambo mazito makubwa yanayofanya mtu asitulie, awe na mapambano makali pia katika ulimwengu. Anatafuta kuona kwamba ana make more money, kwa sababu anaona nina shauri la Mungu la kulifanya, nina miji ya kufikia, tuna sehemu tunatakiwa kupeleka na kusukuma injili, tuna mambo mengi, tuna watu wengi tunatakiwa kuweza kusupport pia mahitaji yao ili kazi ya huduma itendeke kwa wepesi. Kwa hiyo unakuta unatiwa hamasa, unakuwa na morali ya kazi, na ukiwa kazini sehemu umeajiriwa unakuwa mwaminifu ili usije ukafukuzwa pale, sababu ukifukuzwa kanisa linapata hasara. Kuna watu wengine hawako makini, hawajui kwamba wanaumiza makanisa yao kwa kuwa wazembe kazini. Pewa kazi anakuwa mzembe, anafukuzwa, alafu yeye alikuwa ndo anasaidia watu nauli kwenda kwenye mkutano, anaanza yeye kuomba nauli. Hivi hapo inakuwaje? Tumefunga magoli ama tumefunga magoli? Kwa moja attitude nzuri ya muamini akiwa kwenye kazi ameajiriwa, anatakiwa afanye nini? Afanye vizuri kazi ya watu kwa uaminifu na kwa uhodari. Awe mfano pale katikati ya mataifa. Sio ndio unakuwa mfano mbaya kazini. Kanisa letu unakuwa unalichafua huko. Sasa wale washirika wa KCC wale zembe sana. Ukitaka kuajiri usichukue kabisa mtu wa KCC. Tuna mmoja hapa mzembe kweli kweli. Haipaswi itamkwe namna hii. Glory to God. Kwa uinjilisti na nini? Are you still in church? Au tumeenda mahali? Tuko kanisani, si ndivyo? Kwa Korinto wa pili 5:17 mpaka 10 mpaka 20 inasema. Mimi niliwaambia msome hiyo vizuri sana. Na kwamba sisi ni mabalozi wa Kristo. Si ndivyo? Mabalozi nini? Wa Kristo. Ameweka huduma ndani yetu ya upatanisho. Haleluya. Ameweka ndani yetu huduma ya nini? Ya upatanisho. Kila mmoja amepokea huduma ya upatanisho. Hii nafikiri tusome kabisa, kwa sababu kuna mtu hata kusikia kwamba yeye ni balozi hakuwahi kusikia. Sasa leo tumwambie wewe ni balozi. Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vimetokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye tupa huduma ya patanisho. 19, twende pamoja. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi yake, asihesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba anasihi kwa vinywa vyetu, twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Hallelujah. Glory to God. Kwa ndani ya kila mmoja kuwekwa huduma ya nini? Ya upatanisho. Kazi yetu ni kupatanisha watu na Mungu. Na inaleta raha kila wakati unapoona kuna umefanya kazi kwenye maisha ya mtu akamjua Mungu zaidi, akaja karibu na Mungu zaidi. Glory to God. Hallelujah. Hiyo sinakaa sawa. Hiyo sinakaa sawa. Kwa nani ni mwinjilisti kanisani? Ni wewe, si ndivyo? Achana ile habari ametoa wengine, mimi sio. Huko ni kukimbia majukumu. Eti kaka kuna watu ni mitume, mimi sio mtume. Nani alikwambia? Paulo alikuwa discuss, niliwafundisha wiki iliyopita, alikuwa discuss watu pale. Yesu alipofufuka kwanza akasema nawapa Kenneth Hagin, nawapa mtume Mwingila, nawapatia mtume Maboya. Asema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Tuko pamoja? What he is discussing are gifts. Ni vipawa vya huduma. Ministry gifts ni vipawa vya huduma ambavyo kwavyo kanisa linakamilishwa. Kwa hiyo haongelei watu. Kwa hiyo usijitenganishe hapo. Wewe ni mhudumu katika Kristo na ni mwinjilisti. Tuko pamoja? Ni nani? Ni mwinjilisti. Kwa hiyo kesho nasema huyu bwana ni mwalimu, nasema yeye ni mwalimu katika Kristo. Sasa huyu jamaa anaona kama mtume, nasema hey, ni mtume. Hamna shida. Sasa nikikutazama vizuri unaonekana kama nabii. Sasa ndio, mimi ni nabii katika Kristo Yesu. Glory to God. Sababu utendaji wa vipawa vyote unakaa ndani ya kila mwamini. Unaweza kusema katika lugha, unaweza kufasiri lugha. Unaweza kuweka mikono juu ya wagonjwa akapata afya. That does.